Vipi? Fresh. E bana, as you see, huyo ndo Uncle Shamte akichukua ile kadi ya gari alilokabidhiwa Bwana Issa akiwa moja kati ya die hard fan kabisa wa Diamond Platnumz ambaye alikabidhiwa gari ama aliahidiwa gari na msanii Diamond Platnumz siku ya birthday ya Juma Lokole, na hapo ndipo ishaichukua rasmi kabisa ile kadi, na kama unavyoiona hiyo ndo gari ambayo amepatiwa Issa, wanapatiana mikono namna hiyo na anakabidhiwa kadi rasmi kama unavyoweza kushuhudia bana. Bana Issa bana yumo kwenye gari yake bana, cheko kama la kutosha hivi. Kwa muda mrefu sana Issa amekuwa akionekana katika mambo mengi sana kuhusiana na kumsupport ama kumuongelea kwa mazuri Diamond Platnumz, na haya ndo matunda ambayo Diamond ameendelea kuweza kuwapatia watu wake. Tumsikie pia Bwana Issa anasemaje kuhusiana na hili pia.
Kwa mimi ninavyomwamini Diamond sina wasiwasi, lakini kwa yale maneno ya Instagram ni shida kidogo. Ameongea hivi, kaongea hivi, mwingine anakuambia hiyo amekodi mwezi mmoja tu gari itarudi.
Anairudisha.
Kwa hiyo sasa familia ni kubwa na Wasafi taasisi kubwa. Leo kama umeona anko yuko hapa, Simba yuko Sauzi, kwa hiyo anko anamaliza shughuli yote hapa, mtaona kila kitu. Sijajua kuna nini, lakini najua huu mzigo tu unavyoona mizigo miwili hapa kuna jambo humu.
Humu kwanza kuna faili zima. Gari ni faili pamoja na kadi. Kadi hii ni ya usajili wa TRA, ni kadi kama mnavyoiona. Kadi ambayo inamsoma Bwana Issa Moshi Issa
Issa Moshi Issa, Dar es
Naam, naam, Rabeka, Rabeka.
Dar es Salaam.
Salaam.
Naam, naam, Rabeka.
Postal address 27 272 91 Issa, Dar es Salaam hiyo hapo.
291.
Bwana Issa, hongera.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Pia tumemkabidhi na pamoja na plate namba zake hizi.
D 960 DWA.
Shule namba hiyo. Huko Kongo wanaita dua. Fasi ya dua.
Basi
Ya dua.
Ndio ina maana gani hiyo Issa?
Fasi ya dua, fasi ya ukweli. Diamond aliniambia lazima kutafutie namba ambayo ni special order number. Kwa sababu hiyo ni 960 fasi ya dua. Namba mpya kabisa hiyo. Nashukuru sana bwana.
sawa, basi hapo tumkabidhi ndugu yetu.
Issa, leo ndugu yangu kalale usingizi mnono.
Bana.
Hizi ni plate namba za gari yako kwa maana mbele na nyuma, 960 DAW, na hii ni kadi yako ya gari pamoja na faili lake liko huku nyuma.
Bana wala
Hivi ndugu yangu vya kwako.
bana.
Nafikiri kikanuni hii utaenda kuipiga kopi, utaenda kuisatisfy muhuri wa kisheria. Hizo ni mahakamani kwa mwanasheria uweze kutembelea kopi. Maana unajua ekaeka za original ikishapotea. Uhifadhi vizuri ndugu yangu. Mwenyezi Mungu akubariki, barabarani uende taratibu.
Nashukuru sana, Mungu awajalie sana.
Ubarikiwe, roho yako ni mwenzio na siku ndio leo inakufanya yote unakutana nayo haya.
Nashukuru sana, nashukuru sana hapo.
Karibu sana.
Na msisite kuwasaidia watu wengine. Tuko wengi sana, mwasaidie watu wengine inshallah.
Tuseme inshallah.
Nashukuru sana.
Haya jamani, karibuni.
Jamani, twende ndani kidogo tu. Hii ni ofisi ya Makadi.
Kadi imetolewa dukani hapa.
Kwa hiyo dukani.
Sasa hii kadi bana imetolewa hapa ni dukani kwa Esma Platnumz. Tunaingia ndani kuweza kusikia mawili matatu kuhusiana na Esma na familia nzima ya Wasafi juu ya ukabidhiwaji huu wa kadi ya gari kwa Bwana Issa Azam.
Ni kama kijana wa Wasafi, napenda kutoa homework kwa waandishi wa habari. Mimi nimewakilisha Wasafi 960 fasi ya dua. Dua na kadi. Ndo kijana wa kwanza Tanzania nimiliki gari na kadi yangu ya jina langu. Sasa waandishi wa habari nawapeni homework kwamba ukitoa wasanii wa Wasafi, msanii yoyote mwenye gari kamuulize ana gari. Wengi kadi zao sio zao, magari yao ni ya bondi. Mimi Wasafi nimewakilisha wote, ni Wasafi wote mimi nimewakilisha kwa sababu mimi ni chawa tu wa Wasafi. Kadi yangu na ina jina langu ili hapa, na hii ni sticker name ya TRA na kibao ndio hichi hapa kinasoma. Sasa niwapeni homework, mkienda kwa wasanii wote, naomba tu msanii yote ambaye atakupa kadi yake na gari yake ambayo ina jina lake, mimi nitakuwa nampa zawadi.
Mimi niulize hapo hapo Issa, Naomba mjibu ambaye alisema kwamba haya ni matunda ya kumtukana Harmonize. Kumtukana Harmonize unapewa gari.
Kwanza nisaidie kidogo. Huyo aliongea hivyo asingemjua huyo bila sisi. Tulimpambania sana, tukamsapoti sana, tukamsafisha sana kupitia peji zetu mtaani, kutia stika za huyo msanii wake anamtaja. Na leo hii amekuwa anamsaidia yeye, sio sisi tena. Kwa hiyo tumwambie tu kwamba sisi hatufanyi kazi ya kutukana watu, tunasaidia watu. Na kuangalia hii tunasaidia watu, arudi nyuma kwamba ngoma ya Kwangwaru haikupigwa na redio yoyote. Aulize iliendaje mjini. Diamond alitoa fungu akanipatia mimi, nikaenda Kariakoo. Kompyuta zote za pale Kariakoo na bodaboda niliwagaia fedha na akawa pia ngoma ya Kwangwaru, na hatimaye ikawa namba 1 ile ngoma. Na hizo redio ambazo hawazikupiga ile ngoma leo wanaipiga ngoma. Kwa hiyo sasa ni moja ambayo tunawaambia tu, kwanza ni vibaya sana kubishana na mimi. Na sisi hatuko hapa kubishana. Tuko hapa kuonyesha tofauti kati yetu sisi na mtu yoyote. Lakini tuko hapa kuambia watu kwamba wafanye kazi, wapambane, wafanye kazi. Kwa sababu wasanii wengi wana mbaya. Mimi najua hilo. Na niwasaidie wasanii wengi sana. Hasa swala la mavazi ya video, kuwapa idea za video. Msanii ambaye ukimpa idea na hana uchoyo kuongea ni msanii mmoja tu, Simba. Simba ukimpa idea yote, fika sehemu ataongea. Msanii ambaye ukipambana ukamsaidia unavyojua wewe, huwa hana uchoyo ni Diamond. Wengi mnajua. Na ndio maana juzi nikasema kama angekuwa ana roho mbaya basi angemfunga Mwijaku. Mwijaku hakufungwa kwa sababu tulimwonea huruma, alikuwa na muhaho, na baada ya kupost alifunguliwa kesi official, akapewa official kitengo fulani namba fulani. Mwijaku aliomba po. Na sisi na familia Madangote na Shamte kama wazazi walimuombea. Sasa wengine hawa hawajui. Ukimzungumzia huyu H Baba na huyu Mwijaku, saa ngapi walimsupport Harmonize? Harmonize wamemjua juzi tu, kisha kuwa Harmonize tayari. Sasa sisi tunawaambia hatupambani nao sisi, wafanye kazi, wapambane. Swala la kuposti kila siku kumtukana Diamond, huwezi kupewa gari na jina lako. Hii blaza kupewa gari Crown baba ikiwa mpya hivi. Unajua hii DWA ni namba mpya leo. Hii ni dua. Fasi ya dua. Sasa haitakiwi kwa sababu tumetoa gari kwa watu wengi sana pale. Tumetoa gari Kamba, tumetoa gari Alia, kapewa gari Privacy, kapewa gari ya Ambangwile, kapewa Kiando. Sasa mtu anaongea amekosa. Na hii ni roho mbaya tu. Mimi kupewa gari wewe unaumia nini kaka? Hii kadi kwa jina langu hapa, Moshi Isa, mashallah. Wewe unaumia nini kaka? Na bahati mbaya nzuri kadi hii yangu na hii gari ya kupewa huwa haiuzwi. Hii gari ikifa nitaanikia nguo. Sababu watu wanakaa hapo wanaanza kusinzia akatia chopo kwenye engine. Sasa mimi nitaanikia nguo kwa sababu ni gari yangu na gari nitakuwa nayo, lakini nisiwe mchoyo. Ukiwa na shughuli yako, una jambo lako, naomba tupigie simu kwa wakati. Dereva wangu yupo, bouncer wangu hapo, kuja hapo. Sisi ni wasafi bana. Na usijali, lakini sharti ni moja tu. Lazima njia yako iwe ya kabla ya 400 ya 400. Sababu Crown ni gari ya chini. Kila kitu ni umeme. Mskani umeme, soko la ndani umeme, mafuta yake umeme, kuondoka umeme. Ikiwa kule lami inataga hivi kama umeme. Kwa sasa hii Crown bana ni gari ambayo anaendesha mfalme wa Japan. Hii watu wanaumia sana. Na usiumie tu bure. Na mziki ni kupambana. Mziki ni kujitoa. Mziki ni kusaidia watu ambao wasiojiweza. Ndio maana leo Diamond Platnumz amewasaidia watu kwa moyo mmoja. Anaacha kazi zake, anafanya kazi za watu. Hivi leo nani angemjua Harmonize? Nani angemjua Rayvanny? Nani angemjua Zuchu? Nani angemjua Lava Lava? Nani angemjua Mbosso? Na hii Mbosso niweke sawa. Wakati Mbosso akiwa Mtobeni alikuwa anaitwa Mama Mbosso. Diamond Ya motobendi yaache. Hii ni chama la wana, chama kubwa sana. Kwa hiyo tunakuomba tu utaitwa Mbosso Khan. Na ukiwa hapa picha zako kila kitu chako tofauti. Na kiukweli nisikufiche. Wakati anakuja pale Mbosso, Diamond anaangalia jamani, Diamond. Lakini siku zinazozidi kwenda Mbosso ashikiki tena. Mbosso ni balaa. Kuzungumzia msanii wa kike namba 1 kwenye YouTube ilionyoka sana ni Zuchu. Na Zuchu sio yeye, ni sisi hapa. Lakini niwape tu onyo wasanii wetu, niwape onyo wasanii wetu Wasafi kwamba wasiwe sifa, wasiwe sifa na wasiwe. Na Diamond amewekeza pesa nyingi sana. Na Diamond anajua nini anachokifanya. Na sisi kama Wasafi kwa support kwao, kwa posti kwao. Mimi na posti usiku na mchana. Na posti saa 8 usiku, na posti saa 9 usiku, na posti saa 11. Sasa uliza nalala saa ngapi? Sasa nikipewa gari unaumia. Mimi situkani mtu kaka.
Isa, mimi naomba niulizie hapo hapo. Baadhi wanakereka kwa kitendo cha wewe. Siku ya kwanza ulipopewa gari pia ukamzungumzia Alikiba kwamba ndugu wa Diamond, Alikiba, lakini unamsupport Diamond. Jambo ambalo si mara ya kwanza kulizungumzia, lakini linawakera wengi, wanaonekana kukerwa na hicho kitu. Why labda unadhani mara kadhaa anapokufanyia mema Diamond, mbona unapenda kulinganisha ila kutolea mfano huo kwamba wewe ni ndugu huku lakini ulimsupport huyu na leo wema unafanyika kama huu? Neno moja kwa ambao wanakereka kwa hicho, lakini pia kwa nini unapenda kutumia mfano?
Mimi nakeleka, sitozungumzia tena, no comment. Na mimi nakeleka sana. Sitozungumzia tena. Mimi nakeleka zaidi, yani nakeleka zaidi kwa sababu nikikuzungumzia, yani Wasafi ikiwa inakuzungumzia.
Wanakukera.
Narudia hili. Wasafi ikiwa inakuzungumzia, inakupa kiki. Sisi ukituzungumzia, usituzungumzia, sisi tayari ni namba 1. Ama hata kutuzungumzia. Kama vile umeona kama mtu kama Mwijaku, akiamka Wasafi, akilala Wasafi, akienda huku Wasafi. Ambu leo tufanye leo ni final ya mwisho. Mwijaku mkamoja Mwijaku. Cha kwanza kabisa atoe kadi ya NIDA. Kazaliwa wapi? Mkoa gani? Sehemu gani? Cha kwanza hicho kamuulizeni. Cha pili atoe gari yake anayotumia kama yangu. Hii gari yangu ni aina ya Crown kabisa.
Unajua na wake. Unajua na wake gari.
Sisi sana hilo. Wengi wasanii wengi sana na mjini hapa wanapewa gari kama katoo. Sasa sisi mimi ambaye mwenye gari yangu na bima yangu ni kubwa. Kubwa saba hiyo Kigongwa mimi nalipa. Sasa wewe ambaye huna gari hii ndugu yangu, wasanii wengi watanichukia, lakini nimewakilisha wasanii wa Wasafi. Kwa huyu wa Wasafi, wakilisha. Kama mimi chawa tu gari yangu achana nayo. Wasanii wengine. Msanii mwenye gari Tanzania ana gari lake au kwa gari na mali yake tuendeshe tu akae sawa. Sasa hii niwaambie tuache roho mbaya, waache chuki, na sisi hapa ni watu wa kazi. Tufanye kazi. Tufanye kazi na maisha haya ni mafupi sana. Na tuwaambie tu kwamba mimi kupewa gari sio mwisho. Wengi kupewa magari wengi sana, wengi sana, wengi sana. Diamond ana ukifurahi anakupa gari, ukifurahi anakupa gari. Kwa sababu hii gari yangu hii mafuta machache sana 30,000. Sasa ndugu yangu ukiwa una shughuli ukipewa Crown ni mwao. Na mimi nashukuru Mungu, angalia pale nani geji yangu ni full tank. Kwa sababu nina shughuli zangu na ni mtu ambaye nipo. Sasa unaongea mtu kama Chibaba, ana shughuli gani mjini? Aniambie Chibaba anamkiaga wapi?
Dalali wa magari.
Dalali wa ila apendi gari. Au ndio juzi kanunua gari bovu ile Nissan milioni 2. Juzi si kwanza. Juzi hapo gari mimi kile nipiga simu hapo na sasa unajua na mimi na chawa. Na ndio uzuri wa Wasafi. Yaani ukiwa Wasafi wewe si chawa na chawa wako. Sababu kuna mtu hawezi kumfikia Anko Shamte, hawezi kumfikia Mama Dangote, lazima mimi kwanza chawa wangu ili amfikie Mama Dangote. Kwa hiyo sasa sisi tuna chawa wetu. Isa jamaa anunua gari hapa milioni 2. Nikamwambia acha nunue. Sasa hiyo milioni 2 ni bei ya simu yangu, yani plus 8. Kwa hiyo nikamwambia ndugu yangu, ndio mara simu yangu kama inafanya hivi. Hii kanunua Diamond kwa sababu ya kuposti posti. Hizi ni kazi ambazo zipo official. Sisi tunaposti wasanii waende, wasanii wakienda dunia yenu itangazike. Tanzania, Tanzania, Tanzania nani? Diamond.
Mimi nilikuwa Dubai siku moja, nikawa na play nyimbo ya Diamond. Nikaambiwa Diamond Tanzania. Kwa sasa haina haja ya kuongea sana. Lakini sisi kama Wasafi tunapenda sana kuambia Tanzania tupambane, tusapoti wasanii wetu. Hilo tu. Tuache roho mbaya, roho mbaya sio nzuri.